Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Dem wa Facebook, na hii ni baada ya mahaters wa kwake hawalali, yani wanampiga mawe kutoka kushoto hadi kulia, yani wanakuwa na sleepless nights jinsi ambavyo Dem wa Facebook anazidi kuwa successful na wao hawapendi hivyo. Na kama mjuavyo, wale ambao wanamsikililia wivu Dem wa Facebook ni akina wanadada ambao wamekuwa wakijiuliza ni nini ambacho Dem wa Facebook ako nacho na wao hawana, na ndiposa Oga Obinna hakuweza kuwaona pale. Na hawa wanadada wamekuwa wakimpiga vita Dem wa Facebook tangu aweze kushikana na Oga Obinna mwaka uliopita, wakati ambapo walianza kupiga show yao The Weekly Show, na hawa wanadada ndio waliweza kuharibu Weekly Show na pia kuweza kuingililia sana Dem wa Facebook na Oga Obinna, na at some point waliweza kubody shame Dem wa Facebook na wakawa wanampiga vita vya maneno pale, na hao mahaters ndio waliweza kufanya The Weekly Show ikaisha pale, na pia wakawa wanampiga vita vya maneno Dem wa Facebook na kusema kwamba eti yeye ndiye aliweza kuharibu ndoa ya Oga Obinna na ex girlfriend wa kwake Liz Kawela. Na kitu ambacho mkijui ni kwamba Liz Kawela ndiye aliweza kuharibu relationship ya kwake na Oga Obinna. Kwa hivyo Dem wa Facebook hatakiwi kulaumiwa hapo. Na pia wadau wakawa wanasema kwamba jinsi ambavyo eti Dem wa Facebook aliweza kuharibu ndoa ya Oga Obinna na Liz, ndivyo ataweza kuharibu ndoa ya seneta Trans Nzoia Allan Chesang na mpenzi wake Chanel Kotani ambao walifanya wedding tu juzi, na wakawa pale wanaanza kusema kwamba eti Allan Chesang ame heartbreak Dem wa Facebook kwa sababu alikuwa nadhani eti anampenda, lakini kumbe anapenda mtu mwingine, na wakawa wanasema kwamba hivi sasa Dem wa Facebook yuko hoyai kwa sababu ya heartbreak pale, na wengine wakawa wanasema kwamba Dem wa Facebook anafaa kuangaliliwa pale kwa sababu anaumia sana. Na kitu ambacho hawakijui ni kwamba Dem wa Facebook na Allan Chesang hakukuwa na relationship yoyote pale ya kimapenzi, ila tu ilikuwa tu ni biashara pale, boss na mfanyikazi wa kwake, na ikaweza kumfanya Dem wa Facebook kujitokeza na kusema kwamba yale yote ambayo walikuwa wakisema Crush Baby ilikuwa tu ni comedy and there was nothing serious going on between her and Allan Chesang. Na of late bado Dem wa Facebook aliweza kasign multi-million contract deal with a multinational company ambayo ni Safaricom, na kama mjuavyo Safaricom is a big company, kwa hivyo it was a big win kwake Dem wa Facebook kuweza kusign this contract, na wakawa wanasema kwamba eti Dem wa Facebook anajifanya na hii kazi tu ya Safaricom na analipwa tu malipo duni pale, na kitu ambacho hakijui ni kwamba Dem wa Facebook she's a big brand, na yeye si mtu wa kulipwa peanuts, ni mtu ambaye waliweza kusign contract pale, analipwa mamilioni ya pesa, na contract yenyewe nasikia kwamba ni ya 7 years pale. So, kwa hivyo ni kitu ambacho kitaweza kumpa maokoto pale na si kama jinsi ambavyo mahaters wanadokeza pale, na hii it's a great win kwake Dem wa Facebook kwa sababu anazidi kuwin day by day. Guys, that's all for today, na kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.